Haleluya. Leo tunaenda kufanya maombi, lakini kabla ya maombi nataka nifundishe kwa muda mfupi upate kuelewa mambo mazuri na makubwa ambayo ukiyajua hayo ukombozi wako ni dhahiri. Haleluya. Leo tunaenda kujifunza nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno. Tunaona kabisa ya kwamba Biblia inaeleza nguvu ya maneno. Inaeleza jinsi ambavyo maneno yanaweza yakakuweka kwenye nafasi ya baraka na maneno yanaweza yakakuweka kwenye nafasi ya laana. Nisikilize kwa makini. Maneno unayoyatamka yanaweza yakakubariki, maneno unayoyatamka yanaweza yakakulaani, yategemeana umetamka nini. Kwa hiyo hamna sehemu ambayo unatakiwa kuwa makini kama kwenye maneno ya kinywa chako, kwa sababu maneno ya kinywa chako ni unabii juu ya maisha yako ama ni unabii juu ya mtu ambaye unamtamkia. Kwa sababu Mungu alichagua maneno yawe na nguvu ya kuweza kumbariki na kumlaani mtu. Na ndio maana hata yeye Mungu ni neno. Mungu mwenyewe ni neno. Huwezi ukamtenga Mungu na neno lake. Alichokisema kimebeba nguvu ya kukubariki. Neno lake linaweza kukubariki ama likakulaani mahali ambapo umebarikiwa na mahali ambapo umelaaniwa. Kwa hiyo neno ndio analolitumia Mungu kumbariki mtu. Na ndio maana tunasoma neno, tunakutana na Mungu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo unaposoma neno, ukisikia baraka hizi zitafuatana nanyi. Kwa jina la Yesu Kristo mtakuwa si wa kukopa bali mtakopesha mataifa. Kwa jina la Yesu Kristo mtatoka si hivi, adui zako watakuja kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba. Kwa jina la Yesu, yote yale yamebeba nguvu ya kutoa kwenye uharibifu. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Kama lilivyokuwa na nguvu neno la Mungu, ndivyo lilivyokuwa na nguvu neno linalotoka kwenye kinywa chako. Hivyo natakiwa kuwa makini sana unapokuwa unaongea. Watu wengi mateso wanayoyapitia yametokana na maneno aliyojitamkia, au kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini pia watu wengi maneno ambayo tumetamkiwa na watu wengine yanatutesa mpaka leo, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa hiyo maneno sio lazima mpaka ulisikie ndio likakuathiri. Unaweza ukawa haukulisikia, lakini imradi mtu alilitamka kinyume na wewe, lile neno linaanza kukufuatilia. Kama mtu amekubariki, ile baraka inaanza kukufuatilia. Kwa hiyo unakuta maneno yanaweza kukubariki, maneno yanaweza kukulaani. Kupitia maneno yako ya kinywa chako yanaweza kukuingiza kwenye kifungo. Na ndio maana ni vyema sana, Biblia inasema laana isiyokupata, ambayo sio saizi yako ama sio yako, ambayo haikuhusu, haiwezi kukupata. Unajitengaje kwenye laana hizo? Ni kukataa hayo maneno. Ikitokea bahati nzuri umelisikia neno ambalo unaona linasimama kinyume na maisha yako, unalikataa. Kitendo cha kulikataa lile neno inamaanisha umelipinga neno kwa neno. Maneno yote yana nguvu. Akisema wewe ni wa kulaaniwa, anasema mimi sio wa kulaaniwa, mimi nimebarikiwa. Lile neno utakalolipinga ndilo litakaloenda kupata nguvu kwenye maisha yako. Watu wengi wako kwenye vifungo kwa sababu ya maneno waliojitamkia. Soma sasa katika Mithali 18:21 anasemaje? Mauti na uzima huwa katika uweza wa nini? Wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi. Maneno yetu yana control ama yana control ulimwengu wetu wote. Hapa mimi nikitaka kuongea na Mungu nitatumia maneno. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Bwana, ninaliabudu jina lako na kulisifu jina lako. Ninatumia maneno, yaani vile ninavyotamka Mungu anasikia na anaenda na nguvu ile ile kama nilivyotamka. Watu wengi wamejiingiza kwenye shida kupitia maneno aliyoyatamka wao wenyewe, hawakutamkiwa na mtu, wao wenyewe wamejiletea shida. Unakuta anasema yani mimi ni wakufeli tu. Yani mimi nahangaika. Si unajua jamani, si maskini mwe mnatuangalia. Yale maneno yale yanaenda kuchukua nguvu ile ile ya jinsi ulivyojitamkia na yanaanza kukutesa.
Unajikuta umaskini hauondoki, unaomba umaskini uondoke, hauondoki. Kuna mahali kabla haujaomba lazima ufute kwanza maneno ambayo ulijitamkia. Na bahati mbaya sana haya maneno unaweza ukayatamka kwa bahati mbaya, unaweza ukayatamka kwa makusudi, unaweza ukayatamka kwa kujua, unaweza ukayatamka kwa kutokujua, yamebeba nguvu ile ile. Uwezi ukasema mimi maskini bwana, lakini si unajua nilikuwa natania tu. Hey, huwezi ukafuta kwa kusema nilikuwa natania. Lazima kama ulisema mimi ni maskini, utakapotaka kufuta lazima useme mimi ni tajiri. Kwa sababu ukisema mimi ni maskini afu ukasema nilikuwa natania, Biblia inaeleza ya kwamba maneno unayoyatamka sio kwamba Mungu ama shetani anaanza kuyachambua ni lipi unaongea kwa kumaanisha, ni lipi unatania. Mbingu au katika ulimwengu wa roho hawana kazi hiyo. Ukiongea maneno mabaya shetani anayachukua anaanza kuyafanyia kazi. Ukiongea maneno mazuri mbingu zinachukua zinaanza kuyafanyia kazi. Unajibariki baraka zinakufuata, unajilaani laana zinakufuata. Maneno ya kinywa chako yamebeba nguvu kubwa. Kwa watu wengi kutokulielewa hilo, walijitamkia maneno mazito, saizi wanayapatia shida. Yaani wanatokwa jasho, wanaumia, wanasaga meno, wanajipiga vifua kwa maumivu ya maneno waliojitamkia. Aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Unaweza ukawa ulitamka zamani umesahau. Mbingu hazisahau wala kuzimu hausahau. Utasahau wewe, lakini kama ulitamka mbingu zitakumbuka. Kama ulijilani kuzimu itakufuatilia. Haijalishi ulisema nilishasemaga afu nilishasahau, utasahau wewe, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna anayesahau. Mapepo hayatasahau. Nguvu za giza hazitasahau. Roho za kichawi hazitasahau. Kwa sababu gani? Ili pepo na mapepo yaweze kusahau ni mpaka wewe ufute, ukatae, ndio yanafutika na kuzimu inasahau na mbingu zinasema kabisa kwamba huyu hana hatia na hayo maneno. Kwa sababu gani? Uliyafuta katika ulimwengu wa roho. Maneno ambayo tumetamkiwa na waganga wa kienyeji, wachawi, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, yanaweza akawa yanakufuatilia na hauelewi. Kuna mtu ulikorofishana naye, ameenda kwa mganga wa kienyeji, hata tumfanye nini huyu? Amebeba sadaka yake pale, labda ni kuku, ni mbuzi, ni ng'ombe. Anasema huyu mfanya awe mtu wa kuhangaika. Mganga kienyeji anachukua kama ni kuku, anaanza kuikata. Anasema huyu mtu fulani, analitaja jina lako, atakuwa ni mtu wa kuhangaika. Akimaliza pale, yale mapepo ameshadaka lile, yamefanya kama agano, yanaanza kukufuatilia, yanaanza kukuhangaisha. Unajikuta mbona mimi ni wa kuhangaika? Kuna mahali kuna maneno yalitamkwa kwenye vilinge vya kichawi ambayo yanapata uhalali wa kukufuatilia. Ni mpaka kwanza uokoke, ujitenge na ulimwengu wa giza, uyakatae yasikufuatilie, unakuwa salama. Usiseme sikufanya mimi. Kwani wanaoteswa na nguvu za giza tunaowaombea hapa wanajua kuna mengine yametokea wapi? Anajikuta tu anapitia hali ya vifungo, hajui lilitokea wapi, hajui nani aliyelileta, lakini kwa jina la Yesu unaenda kuyafuta yote leo. Unasema kwa kujua ama kwa kutokujua, maneno yalikuja kwangu na yafuta kwa damu ya Yesu. Ule moyo wa ibada wa jana upo bado? Nilikuwa natamani tuutumie ule moyo wa ibada kwenda kushughulika na haya mambo. Haleluya. Jana watu walielewa mpaka naona ibada imeisha, watu kama hawajielewi elewi hivi. Ibada imeisha, watu hawataki kuondoka. Watu wanaendelea kuomba, saa moja imefika, watu kama wamegoma goma hivi. Huo ndio moyo wa ibada. Sasa nataka tuutumie ule moyo wa ibada kufuta kila maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yetu. Aidha ulijitamkia mwenyewe kwa kujua ama kwa kutokujua. Leo tutatumia ule moyo wa ibada kufuta yote maneno ambayo tumetamkiwa na watu tunaowajua ama tusiowajua. Tutatumia nguvu ya jana ya moyo wa ibada kuyafuta. Tutasema maneno ya wayo yote yaliyotamkwa kinyume na sisi, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, aidha tuliyasikia ama hatukuyasikia, tunayafuta. Nisikilize kwa makini ili uone maisha yatakavyobadilika. Kuna vitu vitafunguka ndani ya maisha yako hutaamini. Umeshikiliwa, kuna shida zimeshikiliwa na maneno yaliyotamkwa.
Na nikwambia ukweli tu, tukiyachunguza maandiko kivizuri sana, hakuna shida ambayo ilikuja kwako pasipo kutamkiwa, pasipo maneno kuhusika. Lazima kuna mahali maneno yalihusika. Tunaombea hapa na sasa, sisi tulikabidhiwa na shangazi yake ili tumtese. Huyo shangazi yake alimkabidhi vipi? Si alienda kwenye kilinge cha kichawi akasema, namkabidhi huyu mtoto wangu, mumtumie, anaongea, ndio anamuunganisha hivyo. Maneno yamebeba nguvu, na ndio maana kila neno tutalitolea hesabu. Mathayo 12 mstari ule wa 36.
Mtu mwema katika kila akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika kila akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana atakalonena mwanadamu atatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Kila neno lisilo maana. Yaani unaweza kuwa unapita tu ni muongeaji, unaongea maneno 60 hukumbuki hata moja, lakini wewe unaweza usikumbuke uliyoongea. Mbingu zimedaka, siku ya mwisho utayatolea hukumu.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Haleluya. Na hiyo ipo hata katika maisha ya kawaida. Unachokiongea ndio utakachohukumiwa nacho. Ukijichanganya kwenye maneno, watu watasimamia maneno yako, watakubana kwenye maneno yako, watakuhukumu kwenye maneno yako. Unachokiongea ndicho kilichobeba maana. Tunakuona wewe kwenye maneno yako. Na ndio maana ukisoma pale juu kabisa kwenye mstari nadhani wa 20 wa 30, mstari wa 34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaliyo ya ujazayo moyo wake. Hauwezi ukanena zuri wakati wewe ndani kuna ubaya. Utakachokinena ni kilichoujaza moyo wako. Kama ndani yako kuna ubaya, tutauona kwenye maneno ya kinywa chako. Utajificha tu dakika mbili tatu, lakini dakika fulani litaponyoka lile la ubaya wako. Alafu utasema, oh, limeshatoka. Watu wameshalidaka, wameshakujua, wameshakuhukumu kupitia ulichokiongea. Na ndio maana ukisema uliua, niliua. Sikuua. Asa, ulishasema ulifanya nini? Uliua. Kila ulichokiongea kimeponyoka, lakini ndicho tunakutafsiri ni wewe. Maneno ya kinywa chako yamebeba nguvu ya wewe kubarikiwa ama kulaaniwa. Kuna mtu alitamka maneno kinyume na wewe, umeshasahau. Kuna maneno ulijitamkia, umeshasahau. Ulikuwa na mchumba wako, umejitamkia maneno mengi, ulishasahau, umeachana naye, unakuta mahusiano mengine yote ya mbele hayaendi. Nataka urudi nyuma uyafute maneno uliyojitamkia kwa kujua ama kwa kutokujua. Ulisema mimi nisipoolewa na wewe bora nisiolewe tena. Halafu baada ya muda unaachana naye, umesahau. Lakini hiyo kufuli inaning'inia hapo mlangoni. Kwenye huo mlango wa ndoa kuna hiyo kufuli inaning'inia hapo. Haiwezi kufunguliwa mpaka ufute hayo maneno ili kufuli ifunguliwe. La sivyo unaweza ukashangaa wanapita wadogo wanaolewa, watoto wanaolewa, watoto wa mjomba wanaolewa, wewe uko pale tu. Kwa sababu gani? Kuna maneno ulijitamkia. Lakini ni vyema hata kutamka maneno ambayo yametamkwa na wengine. Unaniacha, unaniacha, tutaona utakakoenda. Hautakuja simama kwenye mahusiano yako. Ukilisikia ama hujalisikia, hakikisha unalivunja, kwa sababu litasimama na litaanza kukutesa kwenye mahusiano yako. Kwa sababu maneno, anasema hivi, hata maneno ya kipuzi yasiyofaa, siku ya mwisho katika hukumu tutatolea hesabu. Kwa nini tutatolea hesabu? Kwa sababu hayakufutwa na kutupwa na kupuuziwa kama ulivyoyapuuza. Mbingu zitayachukua, zitayaweka kwenye hazina, inakusubiria siku uje utoe hesabu yake. Unakuta wewe ni muongeaji, hujui umeongea mangapi na hujui umeleta uharibifu kiasi gani, lakini unahitaji muda wa kuyafuta yale maneno, na muda wenyewe ndio leo, sio kesho, ni leo, ni leo. Kuna magonjwa yaliingia ndani yako kwa maneno. Sisi ukoo wetu tuna kansa, tuna. Kuna mtu asiyejua Kiswahili vizuri hapo? Ukisema wana, ukoo ule wana, wewe unahusika. Lakini ukishasema ukoo wetu tuna, na wewe Usidhani shetani hajui Kiswahili au usidhani Mungu hajui Kiswahili. Wala usijidai wewe Mswahili kuliko ulimwengu wa roho. Usijidai wewe unajua Kiswahili kuliko mapepo, yanajua Kiswahili. Ukisema tuna, anasema hey, yumo ndani. Uko wetu tuna kansa, babu alikufa kwa kansa, shemeji alikufa kwa kansa, mjomba alikufa. Yaani kwa sisi tuna. Alafu baada ya muda umesahau. Hey. Apatikane mtu mmoja anasema hivi, kwetu wana kansa, wana kisukari, wana hiyo, lakini mimi kama Bwana ishivyo, damu ya Yesu imeniweka huru na kunikomboa. Sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Kama ni kansa ni yao, lakini si yangu. Kama ni kisukari ni chao, lakini si changu. Mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Na kwanza ukiniona hapa, ninatokea kwenye ukoo wa Yesu Kristo, kwa maana nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Hapa unaponiona ninatumia ukoo wenu kama jina tu la kuandikiwa kwenye kitambulisho, lakini ukinichana hapa, damu yangu haifanani na ukoo wenu. Ukielewa haya ninayoyafundisha, utakuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Kwa sababu mtakaa kwenye kikao cha familia, hapo wanasema jamani, unajua kwamba kwetu sisi tuna magonjwa hapa ya kisukari. Unasema hapo hapo, jamani, sio kwetu, mimi simo. Mimi wakikuuliza kwa nini humo, ndio wakati wako wa kupiga gombo. Unaambia fungua Yohana, fungua Mathayo, fungua Mithali. Unaanza kupiga injili pale. Wapo watakaookoka. Kwa maana Biblia inasema maneno yana nguvu hata ya kumuokoa mtu. Kwa nini? Tunaokolewa kwa neema, lakini tunaokolewa kwa kufanya nini? Unaweza kuingoa imani anayesema tuna magonjwa, ukapachika imani ya Kristo Yesu. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Hata awe katili vipi, akiruhusu sikio lisikie, imani inageuzwa. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Usiseme kwamba kwenye familia yetu hili jamaa ni katili. Hey, litaelewa kweli hili jamaa alielewagi, hajasikia bado. Hata kama nilikatili, likifungua sikio likasikia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kutoka nako na neno la Kristo. Imradi ameruhusu sikio kusikia tu, imani itageuzwa. Hata jikuta baada ya hapo kikao cha ukoo kinasema jamani, haya magonjwa yalikuwaga ya wale watu waliotutangulia, lakini sisi hatuna tena haya magonjwa. Ukikubali ya kwamba huu ni ugonjwa wetu, unatembea na wewe unakufuatilia. Ule ugonjwa unaotembea kwenye mapepo, kwenye familia ni mapepo yale. Yale ni mapepo. Ni pepo la kisukari, ni pepo la kansa, pepo si la HIV, si pepo la nini. Ukilikubali linapotembea kufukunyua familia, na wewe linakuona. Ukilikataa linapekenyua pekenyua, likifika wewe linakuacha. Kwa sababu gani? Halina muunganiko. Maneno huleta muunganiko. Imradi ulikataa, yanakosa muunganiko wa kujiunganisha pale. Mimi ni tajiri. Unaweza usieleweke sana. Kwa wasio na ufahamu atasema anajiinua. Lakini wenye ufahamu, kila neno nalotamka ni unabii kwangu mwenyewe. Hujanielewa? Ukienda sehemu kasema mimi ni tajiri, wasio na ufahamu wa neno la Kristo watasema unafanya nini? Anajiinua, anadharau, anajiona ana hela. Wanataka uitwe nani? Lakini mmoja akisema mimi ni tajiri, wewe unaelewa unachokifanya? Wewe unaelewa unachokifanya? Kwanza si unajidai unasema wewe ni tajiri, basi kama nilivyotoa si nini? Ananiambia natoa, mimi ni tajiri. Unachokitamka ni unabii na kinaanza kukufuatilia. Yamkini wakati unatamka hata 100 ulikuwa bado hauna, lakini mradi umesema mimi ni tajiri, fedha inasikia kama vile inaitwa wewe fedha. Inasikia, inaanza kukutafuta kwa sababu umeshaikiri. Ukisema mimi ni tajiri, fedha lazima ikutafute. Ukishasema mimi ni maskini tu, hata iliyopo inakimbia. Kwa sababu fedha ni utajiri. Ukikiri huna, inaondoka.
Waangalie wale wanaosema unajua hali yetu bwana, anatafuta kuonewa huruma. Utaonewa huruma mpaka utakuwa babu unaonewa huruma. Nakwambia utazeka kwenye kuonewa huruma tu, kwa sababu maneno ya vinywa vyetu yana nguvu. Na ndio maana maandiko akasema, ili nisichemke, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ili nisichemke. Kwa nini maandiko yanasema hivi? Kwa sababu ipo nguvu kwenye maneno. Mpendo, unaolewa lini? Mbona tunakuona kama upo upo? Unaanza nipo bwana we. Kuolewa bwana, kukija sawa, kusipokuja sawa. Utakesha wewe mpaka uvunde, nakwambia. Lakini mtu akisema hivi, mpendo, unaolewa lini? Mbona kama unasema sikiliza, yani mwaka huu hauishi. Nimemaliza kazi, mwaka huu hauishi. Kipindi unasema hivyo, unaita mahusiano yaje. Uko tayari kuyavunja maneno? Upo tayari kuyavunja maneno? Upo tayari kuyavunja maneno? Sasa naomba niseme kitu cha mwisho. Maneno ndio huwa yanakamilisha agano. Agano limebeba vitu viwili vikubwa, maneno na sadaka. Watu wengi sana wanataka kuomba, wanataka kuombewa, lakini hawataki kutoa sadaka. Kama umeombewa na haujatoa sadaka, ulichoombewa kimebaki tu kusubiria neema, lakini sio agano. Agano ni pale ambapo unatesema maneno alafu unaweka na sadaka. Ukisema maneno ukiweka na sadaka, hiyo sio maombi ya kawaida, inaitwa agano. Kuna makubaliano. Makubaliano ya kimungu huwekwa kwa maneno unayoyatamka na sadaka. Na ndio maana usikubali kuja kanisani mikono mitupu. Unakujaje kanisani huna sadaka? Inamaanisha yote yaliyotamkwa, imradi haujaweka sadaka, bado hayajafanyika kuwa agano kwako. Kwa sadaka ina umuhimu sana wa kuyatengeneza yote yaliyohubiriwa, yote uliyoyaomba, yote uliyoyatamka na kuyakiri yawe agano. Ni lazima uambatanishe na sadaka. Na ndipo hapo tunapofeli. Watu wengi ukiwaambia kutoa sadaka wanafumba masikio, afu wanaanza kuangalia na taa, wanaanza kuhesabia matofali, wanajitoa ufahamu. Halafu hawajui ya kwamba hayo mateso unayoyapitia aliyeyaleta kwa maneno yake aliambatanisha na sadaka. Lakini mwingine ukimwambia sadaka anaona kama vile ni issue, hataki kufungua ufahamu. Unajua kuna namna mtu anaweza kagoma kufungua ufahamu, kwamba hata ufundisha amepiga loki kwenye mlango fulani hivi, hataki huo mlango ufunguke aelewe. Kwa sababu sadaka ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya rohoni. Kati ya kitu kikubwa ni yani kuna watu wanaishi bado kwenye makanisa yale ya zamani ambayo yalikuwa hayana ufahamu. Mtu anajiendea zake kanisani hajabeba sadaka, mtu anaenda sadaka anaenda kuombaomba change ili apate vikoini, mtu anataka sadaka anaenda kuchukua vihela dhaifu ili aje atoe hivyo, anakuja kuchanganya, ameshajiwekea mimi nitakuwa najitolea ka 500 ama ka 1000. Watu lazima wajue ya kwamba unapotoa sadaka na ukaweka na maombi inageuka inakuwa agano. Mtu mmoja anapoenda kuomba siku ya leo, aombe aseme, Roho Mtakatifu niwezeshe niweze kukutolea wewe sadaka, niumbie moyo wa kupenda kukutolea wewe. Haujagundua siri ya utoaji. Yesu nakupenda, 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 nakwambia nitolee. Kile utakachotoa ndio nitajua unanipenda ama haunipendi. Unataka uponyaji uje umekamilika, lakini wewe sadaka unaenda kuomba change. Alafu unasema Mungu mbona siponi? Umetoa nini kwa Bwana kumuonyesha unampenda? Mungu nitoe kwenye maskini, sitaki maskini. Oh haleluya, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Bado hapo umecheza kwenye upande mmoja. Ili kile unachosema mimi ni tajiri kigeuke kuwa agano, ni lazima uambatanishe na sadaka. Halafu ukisema mimi ni tajiri, ile tajiri kujumlisha sadaka inakuwa sawasawa na agano. Utaomba, utajibiwa, lakini omba kwa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Mchungaji anatusisitiza tutoe, sasa sisi maskini hela tutapata wapi? Sikiliza, tayari umejiloga kuliko hata alienda kukuloga kwa mchawi. Yaani kuna maneno ambayo yanakupa muhuri na hati himiliki ya wewe kuwa mchawi, kwa sababu unaanza kujiloga mwenyewe. Kuna maneno ambayo yanakuloga mwenyewe, unajiloga. Hali yetu ni ngumu sana, ndio maana tunapitia katika hali ni mbaya, hela mfukoni hamna, maneno mengi ambayo wewe unadhani kama unakoleza story kwenye kijiwe, kumbe unajiloga. Ukitoka hapo unakuta hali ya sasa imekuwa mbaya kuliko ya jana. Kwa sababu gani? Umejiloga jana. Kwa leo lazima uvune ulichojiloga. Lazima tufute maneno tuliyotamka, tuliyotamkiwa, afu tuanze upya. Kama unayakumbuka yalete. Halafu anza kukataa, anza kukataa, anza kuyakataa. Halafu anza kujitamkia maneno, anza kujitamkia maneno. Penya mahali ambapo ulijiwekea wigo kwamba sitapenya. Penya, sema kwa jina la Yesu. Mahali nilipojiwekea wigo, mahali nilipoweka ufahamu ya kwamba mimi ni wa maskini, mahali ulipowaza vibaya, mahali ulipotamka vibaya, unaanza kujitenga, unajitenga, alafu unaanza kupenya, unaanza kupenya na kuhakikishia your life will never be the same. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa awali. Ufahamu wako, unajua kuna watu hapo wanasubiria hela kutoka kwa mwanaume. Hajaleta mtu mwenyewe mpaka sasa hajaleta, hajaacha hela ya mboga. Aache hela ya mboga, kwani wewe huna hela ya mboga? Wewe huna hela ya mboga? Unajua kwamba hayo maneno ya hajaacha hela ya mboga yanakufunga mwenyewe usipate fedha. Ili somo hili sijalifundisha kama anavyotaka, nimelifundisha kutuongoza kwenye maombi. Lakini ipo siku nitakuja kulifundisha kama anavyotaka. Ili leo nimelipalaza tuingie kwenye nini? Kwenye maombi. Maana nilitamani mahali hapo ndio tupashughulikie. Roho Bwana alitaka hapo mahali tupashughulikie. Lakini nitakapokuja kuliongea vizuri hili neno kwa ajili ya maisha yako tena, hakuna wa kanisa hili atakayesubiria mboga kutoka kwa mume wake. Hamna atakayekaa kusema nasubiria hela kutoka kwa mume wangu. Kwa sababu gani? Anayesubiria ni ambaye hana. Huwezi ukawa na gari ukaomba lift. Anayeomba lift ni asiye na gari. Ukisema nasubiria mume wangu alete, unajiloga. Unafunga milango kwamba usipate fedha. Lakini leo ukichomoka hapo unasema mimi nisubiria mwanamume, mimi niliye tajiri nisubiria mwanaume, mimi ndio nitamnunulia suti mume wangu, mimi ndio nitakayemnunulia kiatu. Alafu unachomoka siku moja unaenda kwenye duka zuri, unamnunulia mume wako kiatu na suti na tai hivi, alafu unakuja unamwekea hapo, unamwambia vaa upendeze. Unaanza kugeuza ufahamu ya kwamba anasubiria alete mboga. Yaani kipindi anasubiria alete mboga, yaani wewe unamwambia piga hiyo nguo pamba vizuri ya hela ndefu, piga pendeza. Amwambie pendeza, umependeza twende. Huyo ndio hata ukitishia kusema naondoka, anasema oh, usiondoke mama wewe, usiondoke. Anakumbuka vingi. Lakini wewe unayesubiria tu hapa kusema naondoka, anambia kwani nimekushika miguu? Ukijisikia ondoka, ukijisikia baki. Kwa sababu gani? Kuna namna umetengeneza kwamba wewe sio wa kawaida. Anakuja huko na viela vyake vya kubabaisha, anakutana na wali, pilau, kuku safi imekaa pale, mnaambia kula. Umepata, unaweza mimi nina hela, mimi ni tajiri, mimi sio maskini, kula. Unamwekea zinga la mlima pale, hata jidai na vurugu vipi atobozi. Hapo ndio heshima inakuja. Unajua kuna wengine wanateswa na kutishiwa kuachwa kwa sababu wanaume wanajua huyu nikimwacha hana pa kwenda. Nikimwacha huyu ataenda wapi? Hata kama ni mzuri hana pa kwenda. Na bahati mbaya kashakupachika hapo vitoto kama vinne hivi, tayari ule urembo ushaondoka, umebakia mama. Alafu kitishia tu kuondoka ni kama natishia kujiua. Kwa sababu gani? Haumuathiri mtu. Lakini ukiwa nazo Ukiwa nazo wewe ndio unamtishia, unaambia sikiliza, hii tabia ya kurudi saa 1 hapana. Lakini kama utaendelea kurudi saa 1, nitakuachia hii nyumba uendelee kurudi saa 1, mimi nitaenda kwenye nyumba yangu. Unamtingisha tu, sijasema mwachane, nasema natingisha kiberiti. Sawa sawa. Alafu saa 8 unakuta kasharudi. Hapo wababa wananichukiaga hapo. Maana wababa wanajirudiaga nje ya utaratibu, wanajijiaga tu. Wanaingia kama fisi ndani. Mshangaa pia, unashangaa ameangusha sio kitu, amesharudi. Giza limeingia. Hata kama unapenda wahi kurudi, huna chochote. Utaongea nini? Siwapi kiburi wanawake na wala siharibu ndoa za watu. Ninaongelea kwa habari ya mwanamke kujua kwamba yeye si wa kawaida. Yeye si. Sasa hata hapo unaweza ukafukuzwa. Kodi ya nyumba kalipa yeye, ada akapeleka watoto yeye, kila kitu kapeleka yeye, wewe umekaa tu pale. Akiondoka akisahau kutoa hela, akazima na simu, unalala, unakaa njaa siku nzima. Wewe na maskini wa kutupwa mna utofauti gani? Ni lazima mahali fulani uchomoke, useme mimi nachomoka. Yafikia kipindi unasema mimi sishirikishwi, unaamika mimi sishirikishwi. Sijasema wanaume msiwashirikishe, lakini narudi tena, akushirikishe kwani hata asipokushirikisha kuna nini? Kwa sababu anaona hata nisipomshirikisha. Kwa mfano, okay, kwa mfano nikija kushirikisha kwamba tunahitaji kulipa ada, utatoa shilingi ngapi wakati umemzoea kumwambia nataka siharibu ndoa za watu, nataka watu fulani wabadilishe. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Lakini akigundua kwamba anaweza akaja kuokoa jahazi na kuja ambia tushirikiane, okay, haina shida, hii ada tutaclear tu. Mimi kuna mpango huu na hiki nafanya, si unajua kuna hela fulani inaingia, kuna jambo fulani. Mwanaume anasema yes, aleta hata ujinga. Akijileta ujinga wa kikoa, anakwambia mke wangu tulia. Kuna bebi nyingine sio kwamba ni mzuri sana. Kuna bebi nyingine zinatokana kwamba ulishiriki hata kulipa ada. Wewe umekaa kaa tu kama bawaba ambao haitoki kwenye mlango. Umekaa pale unasubiria, lazima kuna mahali tuchomoke alafu wote fedha ziingie. Ndio utakuwa na jeuri ya kusuka leo nywele alafu ukafumua kesho kutwa. Lakini kama uliomba hiyo hela ya kusukia nywele akakupa siku hiyo, itabidi uvumilie rasta zianguke moja baada ya nyingine mpaka ya mwisho. Ukifumua kabla unachezea hela yangu, unajua mimi nilivyoipata. Haleluya. Kila maneno mabaya ambayo tulishawahi kujitamkia, ama maneno mabaya ambayo ulishawahi tamka, ama maneno mabaya ambayo watu waliokutamkia, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, leo tunaenda kuyaharibu na kuyavunja na kupanda upya. Haleluya.